Hilo wazo zuri.
Jamani we mama, njia yote hii jamani nimekupisha, nimekuja kusimama huku. Tena nataka na mimi nirudi kule. Jamani.
Wewe pita kule. Wewe pita kule, mimi nataka kupita hapa. Wewe unanisikia wewe? Pita kule bwana, nataka kupita mimi.
Njoo kutuepusha shari.
Dada, ulisema amekufa kufaje?
Kaka, ni kifo cha kutatanisha. Asubuhi kaamka, kajiandaa, kanywa chai, kaniaga mamake anaenda shule. Ghafla nashangaa mtu naletewa nyumbani. Nauliza, naambiwa ameanguka. Na katika kuanguka huko kaka, mi sielewi kaangukaje. Kwa sababu alivyoletwa nyumbani, mimi mwenyewe yani akili yangu haikuwa sawa. Nilivyomwona mwanangu alipo, yani yuko ovyo, yuko ovyo. Ikabidi niwapokee wale watu wakamlaza ndani. Na ile akili, mimi niko peke yangu, akili ya kusema twende wapi, sijui nimpeleke hospitalini haikuwepo. Nimekaa hata dakika haijaisha kaka, mwanangu akafariki. Naumia sana. Ikabidi nianze kuita majirani. Nikaita majirani, wanakuja pale. Cha kushangaza, mwili wa mwanangu kaanza kuharibika. Yaani muda unavyozidi kwenda, mwili wa mwanangu kazidi kuharibika. Ikabidi nichukue hatua niwapigie simu. Shangazi yake akaniambia nimsubiri, nisimzike mwanae mpaka awepo. Lakini ilishindikanika. Ilishindikanika mwanangu. Ilishindikanika mwanangu. Hali ikazidi kuwa mbaya. Mwili wa mwanangu kazidi kuharibika. Wanakijiji ikabidi wachukue hatua ya kuzika. Shangazi yake anafika anakuta tunamalizia kuzika. Mwanangu kaniacha ghafla. Kaniacha njia panda Yusta. Sielewi cha kufanya. Sielewi. Mliobaki ni nyie. Nyie ndio tegemezi langu. Wifi, kaka, naomba msiniache peke yangu. Naomba msiniache peke yangu. Niko peke yangu mimi.
Wifi, nyamaza wifi.
Yusta kaniacha mwanangu, niko peke yangu. Naomba msiniache jamani.
Jikaze wifi yangu. Kumbuka nimesha kuahidi katika hili swala mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Hivyo naomba unyamaze. Sawa wifi yangu.
Nashukuru sana wifi.
Nyamaza dada, usilie. Usilie.
Kaka inauma, kaka inauma.
Usilie.
Sasa shemeji, mbona naona unalia tena? Wakati wewe ni wa kiume, unatakiwa kumpa moyo huyu.
Mimi silii. Silii, nambembeza tu dada yangu. Dada usilie. Mimi silii hapa shemeji. Mimi nalia. Nilie. Mtoto wa kiume aliagi. Mtoto wa kiume aliagi dada yangu. Mtoto wa kiume alii. Silii, mimi silii. Unafikiri nalia? Siwezi kulia. Mtoto wa kiume nilie.
Jamani, hebu naomba hichi kilio kiishe kwanza.
Dada nalia hapa. Ndiye. Siwezi kulia hata kidogo. Hali tu ya kawaida shemeji, lakini dada ishapita. Ishapita. Tungeganga tu yajayo kwa sababu mimi silii.
Kaka kashaondoka, kashaondoka, katuacha.
Hebu kwanza, hebu nyamazeni basi.
Mimi silii dadangu.
Kashaondoka, katuacha, kaondoka, kaondoka.
Nyamaza. Nyamaza dada. Nyamaza. Nyamaza. Mimi silii. Mimi silii.
Kaondoka.
Hivi unajua kifo cha Yusna, Melina na mamake wanahusika?
Shoga nalijua. Tena nalijua vizuri kwa udi na uvumba. Nani asiyemjua Melina na mama yake hapa mtaani? Kijiji kinatetemeka kinamuogopa yeye. Akanisikia do.
Wewe unajua ile ni gwiji haswa lile. Lile gwiji kabisa kweli kweli la uchawi lile.
Dada, kila mtu anamuogopa eh?
Punguza sauti sijui.
Shoga yangu. Kwanza yule bibi baada ya kumuua yule mtoto.
We.
Eh? Nasikia wanataka wapandishwe cheo, wawe watu wakubwa, kila mtu kijijini hapa muogope dada. Upo? Ongea taratibu. Ukasikia. Habari ndio hiyo. Ulikuwa wapi kuisikia? Hey, ulibaki wewe tu kuisikia hiyo habari.
Na yule mtoto mdogo alokomaa sura yule kwa uchawi yule.
Ha?
Wewe unajua yule ni mchawi yule.
Sio mchawi tu dada. Sio mchawi tu. Mimi nakushangaa wewe tu. Mimi na mtoto mpaka namuogopa. Kwa uchawi aliokuwa nao.
We.
Ah, mimi si.
We.
Naanzaje kumsogelea?
Ah, shoga yangu naombea utu uliokuwepo nao.
Wewe acha tu. Tumebakia sisi eh?
Hayo mimi msafi.
Shoga, nikwambie kama ulikuwa hujui. Mchawi hamkimbii mtu na wala hamuogopi mtu. Uwe msafi, uwe mzuri.
Ah, labda we mchafu atakufuata mimi kwangu mimi msafi. Kabisa.
Ehe.
Labda kwako wewe.
Sasa
Ah, shoga yangu, umesikia na ule muuza genge?
hapo hapo tulia kwanza shoga yangu. Nikafanya kwanza mambo. Umbea tutapiga baadaye shoga yangu. Si unajua tena. Subiri tufanye mambo. Umbea wetu tutarudi pale pale. Unasikia?
Yusta. Yusta mjomba wangu. Yusta mjomba wangu. Sitoweza kuliacha hili swala liende hivi hivi. Yoyote aliyehusika kwenye kutoa uhai wako, yoyote aliyehusika kwenye kutoa uhai wako mjomba, na kuahidi mjomba wangu, yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika kwenye kutoa uhai wako mjomba, yoyote yule, yoyote yule, ninaahidi, naahidi, naahidi, haki ya Mungu, wallahi nasema ukweli, hili swala ni lazima nilipize kisasi, lazima, lazima, nasema ukweli mjomba.